Asante sana kwa kunipokea. Ila kwa mambo leo na jana usiku, naona bora niondoke.
We kijana, naona unataka kuondoka. Lakini katika kuondoka kwako, hapo unapotoka, hapa ndipo palikuwa mahali salama kwako. Ninakusisitiza kuwa huko unakokwenda ni sehemu ambayo si salama. Sasa utakuja kunikumbuka kwa haya ninayokuambia hapa mimi leo. Kama unaondoka, no, ondoka. Kama unabakia, utajua wewe.
Yaani kusema kweli, naona bora niondoke tu. Sina muda wa kupoteza hapa.
Hivi Kundemba, hivi dadako alikupa taarifa kama nitaka kumuoa?
Bwana Majonjo unanitafuta. Unanitafuta haswa? Au maneno sio kuniambia mimi hayo? Wewe hivi ulivyo kumuoa dadangu mimi wewe? Acha upumbavu basi. Tufanye kazi. Mtu yeye ndio mavibarua kama mimi tu. Uje kumuoa dadangu mimi wewe? Pumbavu nini?
Kundemba, ukatae ukubali, ukweli ndio huo. Kundemba, acha na hizo mada kwanza. Hivi na taarifa kama kwa Moza kuna mgeni amefika?
Haya mama, mimi naondoka, kila la heri.
La, namuonea huruma sana kijana wa watu. Laiti angejua yule.
Mgeni? Bosi, sina taarifa yoyote kuhusu mgeni kwa Moza. Na huyo mgeni amefuata nini pale?
Kundemba, dada yako ameniambia yule mgeni ni mama yako wewe.
Majonjo, mbona endelea kunitafuta? Tumeacha mada za dada na za dada tena. Sasa kama vipi, fanya kazi peke yako, mimi naondoka bwana.
Basi sipani mwanangu. Sasa tufanye kazi, tuendelee na kazi yetu.
Yaani hata mji wa kazi wenyewe ushaniharibia. Wewe nitoka hapa niende kwa Moza.
Poa.
Kwa taarifa nilizonazo, nasikia yule mgeni nyumbani ashatoka.
Oh, lakini pia mama wa Kariakoo yupo chini ya mikono yangu.
Oh, haya sawa. Nipe plani ambayo inayofuata.
Oh, plani inayofuata ni ya kumwangusha mama yako.
Kundemba, karibu.
Sina haja ya karibu yako. Moza, naomba uniambie mgeni wetu yuko wapi?
Kijana, bora uje kwenye mikono yangu kuliko uko unapotaka kwenda.
We ni nani? Na kwa nini unanifuatilia?
Kusema kweli, huyu kijana ana nguvu zaidi yangu, hata kumshika tu nashindwa.
Ni kweli, lakini huyu kijana ana umuhimu sana. Sina jinsi, lazima nichukue huyu kijana.
Sikiliza Kundemba, sina mgeni wako aina yoyote hapa.
Hapana Moza. Unasubutu kuniongopea wakati unajua familia yako na familia yangu mimi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Kundemba, unasubutu vipi kunipazia sauti namna hiyo?
Sina muda wa kupoteza.
Umekataa kwenye mgeni wetu. Mimi naondoka, ila jua hivi nitakuruga na mimi wa Zanzibar.
Hivi huyu anapata wapi ujasiri wa kuniambia mimi maneno kama haya? Subiri nitamkomesha, kumbe hajanijua mimi huyu eh?
Umepatwa na nini? Na kwa nini uanguke vile ghafla? Ila atalipa.
Kaka, mama Kariakoo ndo huyu hapa.
Nimemuona, lakini huyu hataki kukaa hapa. Endapo huyu akiendelea kukaa hapa, itakuwa hatari sana kwetu sisi katika upande wetu. Mimi ninachoshauri, huyu bibi tumtoe hapa.
Hapana kaka, mama alinisihi sana huyu asitoke hapa, na akitoka hapa mama atatufanya kitu kibaya.
Hapa ni wapi na nimefikaje?
Hapa kwa mama Jonjo.
Kwa mama Jonjo?
Kaka, ameenda wapi sasa?
Sijui alikopotelea wapi. Salikaa hapa.
Sasa tunafanyaje?
Huyu bibi yuko vipi huyu bibi? Amekaa hapa, amepotea.
Leo sister sijui uko wapi hapa, mlango wenyewe amefunga yani. Ah, tunahangaishana kaka. Mama, wewe uko wapi siku zote?
Hata sielewi mwanangu nilikuwa wapi.
Uelewe kivipi mama? Siku mbili uko hapa nyumbani. Hivi unaelewa kwamba mgeni ameshafika?
Kuhusu mgeni naelewa kila kitu.
Kwa hiyo tunafanyaje? Na taarifa nilizopata, yule mgeni yupo kwa Moza. Na wewe unaelewa fika Moza upoje?
Hamna cha kufanya, ni kwenda tu kwa Muhoza.
Mama, kama utujali tufuatane. Maana huu mchezo naupenda sana.
Hapana mwanangu, huna nguvu za kumdhibiti Muhoza.
Mama, huo mchezo mimi nauweza. Twende ukaone.
Kwani uko kwenye mazoezi? He? Kuna mazoezi ya aina hiyo?
He, nilikwambia lazima uje kuionja ya Zanzibar. He, ndio imekuja.
Kabla sijacharuka uniambie mgeni wangu yuko wapi?